Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo kaunti hiyo ni moja wa kaunti ambazo zinakusanya kiwango kidogo cha ushuru, kibainika maafisa wa kukusanya ushuru wamezembea kazini. Maafisa walifika mbele ya kamati maalum ya bunge la kaunti ya Busia huku wakishindwa kujieleza kuhusu utendakazi wao. Ni taarifa yake Robert Malala.
Kwenye kikao maalum katika bunge la kaunti ya Busia chini ya kamati maalum iliyoongozwa na mwakilishi wa Lugulu Patrobas Odhiambo, afisa anayesimamia ukusanyaji wa ushuru kwa magari ya uchukuzi mjini Nambale alijipata pabaya baada ya kushindwa kuelezea nambari maalum ya risiti wanayotoa kwa wateja licha ya kutumia kwa mwaka mmoja.
Mmoja tu mwenyekiti.
Kwa mwaka mmoja umetumia code ambayo ni moja, ambayo huwezi sema ni code gani. Ama unaweza ambia hii kamati hiyo code inasaidia nini?
Sikuelewi.
Inaonyesha udhaifu wakati wewe unatekeleza ile kazi yako.
Ni kweli.
Vilevile afisa huyo hatambui nambari ya huduma anayetumia kuweka pesa kwa ajenti wa benki.
Pay bill number, and that pay bill number, what name comes after you have already paid, then you put that pay bill, inaleta jina gani? Inakuja ya county government, inakuja ya gani? You can share with us the
Amaye kupa ruhusa kujua hiyo namba, hiyo pay bill number, ama huwa anabaki nayo huko kwa kibeti?
Hali kama hiyo imemkumba afisa anayesimamia ukusanyaji wa ushuru wa magari ya umma katika eneo la Tanaka mjini Busia, ambaye amefichua kuwa anapeana risiti bila kusajili nambari ya magari.
You see, machine sometimes inaweza hang. So tuliambiwa ya kuwa we make sure that we have like 10 receipts that is keyed from those machines. Those 10 receipts, wakati wanakuja, we give them, we take the money. We give them, we take the money.
Kwenye mahojiano hayo, afisa anayesimamia ukusanyaji wa ushuru kutoka kwa magari ya mizigo au matrela mjini Busia, Valentine Ouma, alishangaza kamati hiyo kwa kufichua kwa madereva matrela hawalipishi ushuru kutokana na hali ya ukosefu wa kituo maalum cha kuegeza magari.
Kupata hela kwa madereva ni shida. Kwa mfano, kati ya magari 20 kupita, aidha tunaweza ng'ang'ana tupate kwa magari mawili ama moja, ama saa zingine tukose.
Kulingana na maafisa hao, gari moja la trela linapaswa kulipa kati ya shilingi 400 hadi 500, hali ambayo inamaanisha kwa kaunti ya Busia hupoteza zaidi ya shilingi milioni 1 kila wiki. Hali hiyo imemghadhabisha mwenyekiti wa kamati hiyo maalum Patrobas Odhiambo, ambaye amekariri kwa kiwango cha ushuru kinazidi kudorora kutokana na ukosefu wa mpangilio.
And it has been established there is no structure. Tomorrow, even if we employ another person, he will go there. The way he feels is the way he will collect revenue.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amedokeza kuwa ameanzisha ujenzi wa vituo vya kuegeza malori au matrela katika miji ya Busia na Malaba mtawalia.
Serikali ya kaunti ya Busia pia inaendelea kujenga trailer parks mbili. Tumenunua ardhi kule Mundika na ujenzi wa trailer park inaendelea, na kule Malaba pia tulinunua ardhi na ujenzi unaendelea. Nafikiri tukizimaliza ukusanyaji itakuwa sawa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tuelekee uwanjani tuungane naye Hilary Situ.